Wewe mke wangu.
Yaani Baba Ima kweli.
Sasa mimi nimetoka kazini, nimechoka, nimefika hapa sijakuona mke wangu hata ukifagia fagia uwanja. Inabidi sasa nikifika hapa nikuite ili nijue upo au haupo ndani.
Baba Ima, umeondoka asubuhi, sinakwambia mimi naumwa.
Ehe. Sawa, nafahamu nimetoka asubuhi na nimekuacha unaumwa. Kwanza samahani. Habari yako kwanza?
Habari zangu sio nzuri, kama hivi unavyoniona. Baba Ima, mimi naumwa. Yaani Baba Ima, mimi naumwa. Umeondoka sana, nakwambia hivi mimi naumwa mke wako. Lakini wewe umeondoka bila hata ungenichemshia chai. Baba Ima, najuta kwa nini niliolewa. Najuta kabisa kwa nini niliolewa na wewe.
Sababu kutokana nilikuwa nawahi sana kazini, bosi alikuwa anagomba, muda ulikuwa umeshakimbia, ulikuwa umeshaisha. Nilibidi nikimbia kwenda kazini ili baadaye nitaje nirudi nije nikupikie chakula, kwa sababu unavyojua ni heri uchezee mshahara, usichezee nini ajira. Bosi wangu unajua ni mkorofi, ni mtata. Nikizingua kidogo tu anaweza kanifukuza kazi. Oh, naam mke wangu.
Baba Ima, kabla ya hapo mimi najua Baba Ima, mimi sasa hivi nishapata mwanamke huko nje. Baba Ima, unanifanyia makusudi. Asubuhi ile mama nikija kupigia simu, mimi simu yako niliona ulipokuwa umeenda bafuni. Alafu leo unakuja unanidanganya kirahisi hivyo.
Mama Ima, mke wangu, yule sio demu wangu mimi, bali yule ni bosi wangu. Bosi wangu mimi ni mwanamke kama wewe. Umesikia sauti ya kike ukajua kwamba yule ni demu wangu. Isitoshe mimi sina tabia ya kukaa natongoza wanawake wengine. Wewe mke wangu unanitosha kabisa, unachonipatia kwako naridhika kabisa kabisa. Sina haja tena kukaa tange tange mtaani wakati mke wangu mzuri mwenye sifa zote za kuitwa mzuri upo hapa. Eh? Kwa hiyo mimi siwezi.
Baba Ima, mimi sio mtoto mdogo, mimi silingani na Ima wewe hapa Baba Ima. Undanganya. Baba Ima, mimi simu nimeiona kabisa. Meseji zote nimeziangalia hapo na mimi bosi wako. Bosi wako anakuita mpenzi.
Mke wangu Mama Ima, inawezekana atakuwa ni rafiki yangu, maana jana nimpatia simu yangu ampigie rafiki yake. Sasa inawezekana mwanamke atakuwa anatuma SMS itakuwa zinamlenga nani rafiki yangu na sio mimi kama mimi, kwa sababu mimi najua sababu kwamba mimi ninakupenda sana na kwako siwezi kufurukuta, hasa ukizingatia sina ujanja mbele zako. Nimeweza na mtu kama wewe, moyo wangu ni wa kwako tu.
Baba Ima.
Ndio maana
Baba Ima, you are not serious. Unipendi Baba Ima. Mbona mimi nafanya mengi kwa ajili yako? Familia yangu ikataa mimi niolewe, lakini nikajitoa kimasomaso nikaolewa na Baba Ima kuja kunidhalilisha hivi. Baba Ima, unaona ulivyonifanya mimi mpaka nimekongoroka, leo unakuja na mimi sina thamani. Wanawake wa nje ni mapambo tu. Mimi na mke wako nikujua Baba Ima. Tumetoka kijijini kwetu zamani.
mke wangu kiukwenye hili nimemkosea sana na sina budi kumwomba msamaha. Ni kweli nakiri kabisa kwamba nina mwanamke wa nje ambaye huwa nashiriki naye, yani niko naye kwenye kimahusiano. Kwa hiyo naomba sana mke wangu nikamwombe tu msamaha, na hata hivyo inanibidi niache kabisa, kwa sababu mwanamke wangu ananipenda na ndio maana unaona ananililia, anasubutu mpaka kunililia mimi. Hiyo inaonyesha kwanza wazi kwamba mke wangu ananipenda na ananijali. Kwa hiyo nimejifunza kutokana na makosa yangu. Kwa hiyo naomba nitakapotoa mguu wangu hapa nimfuate mke wangu nikamwombe msamaha, nimpigie magoti, na imani kabisa mke wangu atanisamehe.
Ima mwanangu, napokuangalia mimi napata uchungu. Mbona baba yako amebadilika? Na baba yako amekuwa ni mtu wa ovyo. Baba Ima, leo unaniliza. Mwanangu, ukija kuwa mtu mkubwa, jitahidi usiige tabia za baba yako. Naomba Mungu mwanangu wa baba mwema kwenye familia yako. Najutia